Habarini za mchana. Naitwa Halima Omari Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida. Ninawakaribisha wote ndugu waandishi kwenye taarifa fupi hii nitakayoisema hivi punde. Lakini kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa siku hii njema kabisa. Lakini pia nishukuru uongozi mzima wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kiongozwa na mtendaji wake mkuu dada yetu Beng'i Issa na watumishi wako hapa, na tunaye Dr. Fatuma Mganga, katibu tawala mkoa wa Singida, na wajumbe wa sekretarieti ya mkoa tuko hapa. Lakini ndugu wanahabari, leo tumekutana ili kuwahabarisha umma wa Tanzania kwamba tuko mwishoni kabisa mwa maandalizi ya maonyesho ya 7 ya mifuko ya program za uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo yataanza rasmi tarehe 8 na kumalizika tarehe 14 Septemba 2024 katika mkoa wetu wa Singida, manispaa ya Singida, kwenye viwanja tulivyovizoea vya Bombardier. Maonyesho haya yataanza kila siku asubuhi na kukamilika saa 2 asubuhi na kukamilika saa 12 jioni, na ufunguzi rasmi tutaufanya tarehe 10 mwezi huu wa 9, na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa William Lukuvi. Lakini siku ya kilele ambayo ni tarehe 14 mwezi huu wa 9 ndio siku ambayo tunafunga maonyesho haya. Tunatarajia kuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo la maonyesho haya ni kuwaletea Wanasingida na mikoa ya karibu na wananchi wote wa Tanzania kupitia vyombo vya habari taarifa sahihi ya mifuko ya uwezeshaji na programu zake za uwezeshaji wananchi kiuchumi karibu, na kwa pamoja tutashiriki mkoa wa Singida, Dodoma, Manyara, Tabora, Shinyanga na Dar es Salaam. Wote tutakuwa hapa Singida tukiendelea kupata habari mbalimbali na kuona programu mbalimbali za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuwaomba sana Wanasingida. Hii ni fursa kubwa sana kwetu, serikali imetuletea pamoja na baraza. Hivyo tujitokeze kwa wingi sana katika kuhakikisha kwamba tunahudhuria katika maonyesho haya, tuweze kujifunza na kujua hizi program za uwezeshaji wananchi kiuchumi zinafanyaje kazi na mwananchi wa kawaida unafaidikanaje na program hizi. Tumezoea sisi katika ngazi ya mkoa tuna ile mikopo ya 10%, lakini tuna ule mfuko wa vijana kutoka ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini tuna program nyingi zaidi ya hizo, zaidi ya 20. Kwa hiyo wajitoe Wanasingida, wahakikishe kabisa wanaipata fursa hii ili kuendelea kukuza uchumi wa mkoa na hatimaye kukuza uchumi wa taifa letu. Lakini sambamba na hilo, tutapokea wageni wengi, na kama tunapokea wageni wengi, sisi kwetu hii ni fursa. Tujiandae vizuri kuwahudumia wageni hawa. Najua watalala, watakula, watasafiri, watakuwa kwenye burudani mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe sana Wanasingida, wale ambao wajasiriamali walishakuwa wamejikita kwenye hizi kazi, waanze kujiandaa vizuri kupokea wageni, na niwaase watoe huduma nzuri, kusiwe na upandishaji wa bei usioeleweka, kuhakikisha kwamba wageni wetu watamani kuja tena Singida. Sisi wageni ni mtaji, wageni wanakuja kuchachusha biashara zetu. Kwa hiyo niwaombe sana tuendeleze ukarimu wetu wa Wanasingida, lakini kubwa kuhakikisha wageni wetu wanapoingia wako salama na watakapotoka waweze kuwa salama. Lakini kubwa zaidi niwapongeze sana na kuwashukuru uongozi wa baraza kwa maana kwamba kwa kuona kwamba wanakuja kuungana na sisi kuifanya hii kazi, lakini tumeona kazi zao wanazozifanya kila siku za kuwafikia wananchi katika mikoa mbalimbali. Huu ni mkutano au ni mzunguko wa 7, kwa hiyo tuone kwamba kazi inaendelea kuwafikia wananchi wote wa Tanzania katika kupitia maonyesho haya, na sisi tuseme tunawatakia kila laheri. Na ndugu zenu wa Singida tumejipanga kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanafana sana, lakini yanazaa matokeo chanya, kwa maana wale wananchi watakaofikiwa na kuweza kufaidika na kazi ambazo zinafanyika na baraza na program mbalimbali kupitia mifuko mbalimbali. Lakini sote tunatambua kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa maonyesho haya nashukuru sana mtendaji mkuu wa baraza amekuja na kauli mbiu ambayo inasema shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unufaike na fursa za uwezeshaji.
Kwa hiyo wote tukijua mwaka huu ni wa uchaguzi, pia tutakuwa na mafunzo mbalimbali na uhamasishaji mbalimbali unaoendelea katika viwanja vile vya Bombardier vinavyogusa moja kwa moja uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo msikose fursa hii, wananchi wa Singida, tujitokeze kwa wingi ili tuweze kupashana habari na tuendelee kupeana elimu. Kwa hiyo taarifa hii ninayoitoa leo tarehe 6 mwezi wa 8 2024 imetuangazia kwamba shughuli sasa iko uwanjani na kila mmoja aweze kujitoa kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 14 katika kushiriki maonyesho haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.